Unalaumu Mwijaku pendi kula ugali, utufai, utakuwa unanikosea. Ni mtazamo wangu. Nipeni nafasi na mimi jamani nisherekee maisha yangu kwa uchache kwa kile ninachokipenda. Mimi kumpenda Burna Boy, nafsi yangu inasuzika. Nipeni nafasi ya kuishi, nipeni nafasi ya kuburudika. Uhai ni kitu kidogo ambao hatujui kesho, kesho kutwa kitaondoka. Kikubwa ni kuwa na hofu ya Mungu, kumtumikia Mungu. Nikipata bahati ya kuburudika na Burna Boy, niacheni niburudike na mziki wake. Ananikosha yule baba.
Jana Hamisa Mobetto ameposti video, yuko kwenye yachi ana enjoy maisha na vitu vingine, lakini soundtrack ama beat iliyokuwa inasikika kwa chini ni ngoma ya Rick Ross. Ni takriban wiki 2 ama wiki 3 sasa hivi kumekuwa kuna comment kati ya Hamisa na Rick Ross. Na jana Hamisa muamini Rick Ross jana akaandika mine, Hamisa akamjibu yours. We ni mtu wa karibu na Hamisa cause tulishawahi kuongeaga concerning hilo, lakini watu sasa hivi kumekuwa kuna story nyingi na minong'ono. Hamisa anataka penzi ama anataka kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Rick Ross. Kwako wewe unaona hii couple itafanikiwa? Na je, kwa hivi vitu ambavyo Hamisa anavifanya sasa hivi ni kweli ana uchu ama ana matamanio ya kuwa kwenye mahusiano na Rick Ross?
Kwanza nikwambie tu, ndege wafananao huruka pamoja. Ndege wafananao huruka pamoja. Mtu mkubwa ni mkubwa, mtu maarufu ni maarufu. Kiukweli brand ya Hamisa sasa hivi kila mtu atataka kusafiria nyota yake. Kila mtu atataka, kuna mtu nani, niambie mtu gani duniani asitaka kusafiria nyota ya Hamisa sasa hivi? Wewe mwenyewe unatamani hapo. Kila mtu anatamani kusafiria nyota yake kwa sababu ni brand ishakuwa kubwa. Rick Ross mwenyewe anategemea kutoka kupitia Hamisa. Ndio maana unakuta yupo kwenye comment, ana comment. Anatafuta opportunity. Tusibaniane jamani, tusiwe na Rosa Skorokwinyo. Yule mtu anataka kuendelea kuwa juu. Rick Ross anatafuta opportunity kuwekeza. Alafu yule ni msanii, you never know, pengine anaenda kuimba nyimbo. Ubaya sisi wa Bongo Kiingereza tunakifasiri vile tunavyojua sisi. Mtu akiambiwa mine yours forever anachanganyikiwa. No, huyu msanii wa kuimba, yule msanii wa kuimba. How do you know? Unajuaje kama kuna collab inafuata? Na hizi ni teaser. How do you know? Hakuna anayejua. Hizi ni mbinu za wasanii. Hawa ni wasanii wawili wakubwa. Na niwaambie, mimi niwahakikishie tu kishindo kinachokuja cha Hamisa ni kishindo kikubwa. Na niwaambie tu, sio huyo tu, sio Rick Ross tu, watakuja wengi. Watakuja wengi. Mimi ni miongoni mwa watu ambao kidogo nachunguliaga DM. Watakuja wengi, si Afrika si Ulaya, watakuja wengi. Kila mtu anataka kusafiria nyota ya Hamisa. Hamisa msanii mkubwa sasa hivi. Yaani Hamisa akijibu komenti yako, wewe watu wanakutafuta, unapapatika huko. Yule anaitwa nani? Rick Ross. Rick Ross akijibiwa na Hamisa anatetemeka, mwili una vibrate. Kwa sababu anajua huyu nikifanya naye collab nitavuka, nitasogea, kwa sababu ndio yupo hot sasa hivi.
Lakini Rick Ross kama Hamisa akifanya naye collab si msanii wa kwanza kwa Tanzania. Diamond alishawahi kufanya collab na Rick Ross.
Sawa, zilipendwa ziache, tupo kizazi cha digital, zilipendwa. Tupo kizazi cha digital. Unapozungumzia brand sasa hivi kuna uwezo kuacha brand ya Hamisa. Rick Ross ni msanii mwenye akili, anaangalia opportunity. Ameangalia Afrika, msanii gani wa kike mkubwa ndio kamuona yeye. Kwa hiyo pale niwaambie tu watu, wale ni wasanii, wapo katika mchakato wa kufanya collab na watawanyamazisha watu. Msiwaze kuhusu ndoa, ndoa itakuja kwa wakati wake. Ndoa inapangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ushamsikia Hamisa amekwambia naenda kuolewa au naingia kwenye mahusiano?
Aliwahi kuandika kupitia WhatsApp status yake.
Nisikilize, anatamani ndoa. Lakini anaamini anatamani ndoa, anatamani ndoa, lakini ndoa inapangwa na nani?
Alisema 2020 ambayo ilikuwa mwaka jana.
Na Allah Azza wa Jalla. Tawakkaltu ala Allahi ala kulli hali. Yani kila kitu mtegemee Mwenyezi Mungu. Ndoa inapangwa na Mungu, na ndio maana yeye amemwachia Mungu. Muoaji hapigi kelele, muolewaji hapigi kelele, ndoa itakufuata ulipo. Umeshanipata? Mimi sikutegemea nitaoa mwanamke mzuri vile. Kila mtu alifunga mdomo wazi. Inakuwaje mwanamke mzuri anaolewa na Mwijaku? Mungu alipanga kwa utakuja kuoa mwanamke mzuri Afrika na duniani kwa sasa. Kwa hiyo anachokifanya Hamisa, wale ni wasanii waimbaji wanajipanga kuja na kitu kizuri. Kwa hiyo msiwe na dhana mgando. Mimi ni kaka, ningepokea barua. Ningepokea barua.
Okay, Mwijaku, niliona comment ya Baba Levo kuhusiana na wewe kutoa vyeti vya
Nashukuru tumemaliza. Unaniulizia watu takataka bwana, niulizie mtu alosoma bwana. Unaniulizia takataka watu, mtu ambaye sijui anakula nini, anaishi vipi, ufahamu wake ukoje. Wewe kuwa na adabu mdogo wangu. Unaongea na degree holder, unaongea na mtu ambaye yuko anasoma masters, na mwakani nimekwambia naenda kusomea nategemea kupata PhD yangu. Kwa hiyo kuna maswali, kuna watu usinihusishe nao. Mimi na reason vitu. Sawa? Sikurupuki. Ndio maana unaona kampuni kama Jatu zinamfuata mtu kama msomo. Umeona kuna takataka hapa?
Uliona kuna takataka hizo mnazozizungumzia? Wale watakuwa wanatangaza au hizo kamari huko, pombe ndio watakuwa wanazitangaza. Lakini kampuni zinazojitambua lazima zitafute watu kama sisi wasomi. Hii ndio nenda kamwambie hii ndio faida ya kusoma. Yaani haya ndio matunda ya kusoma. Na mimi sio balozi tu, mwekezaji wa kuhakikisha kuwa Tanzania vijana wanabadilika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hiyo kazi angepewa angeiweza? Anajua kwanza anajua ku collect data. Nenda kamuulize Mwijaku anasema unajua ku collect data, kuna njia ngapi za collect data? Akikubali hiyo mimi natembea wa mnyama. Akijibu tu kuna njia ngapi za ku collect data ukitaka kufanya research, ataje njia mbili tu. Navua nguo kuanzia Mwenge mpaka Mburahati. Nimekuulizaje? Ukitaka kufanya research kuna njia ngapi za collect data? Kamuulize hilo swali. Akikujibu navua nguo hapa mpaka Mburahati.